Ya, e bwana, inakuwaje? Si unaelewa? Kwa majina naitwa Vano Vinyo. Unaweza ukanifollow katika social media zangu kama Vano Vinyo, na bado vile vile usikose kujisubscribe katika Mic Talent TV, na vile vile utapata social media zote kama Mic Talent TV. Leo nimekuja kumtafuta jamaa ambaye ni hatari sana na ni producer ambaye anasumbua na anazidi kusumbua. Yaani huyu jamaa ni hatari, ni fire zaidi ya fire, na si mwingine bali ni
Kenny Rush on the beat.
Kenny Rush, kwanza umepotelea wapi?
Ah, niko tu ndugu yangu, ila tu nilipotea kidogo, nikaenda masomoni Uganda, then baada ya hapo nikarudi. So niko hapa tu.
Kenny Rush, imekuwa ni kwa muda mrefu sana ni unasikika wewe ndio producer ambaye unatoa wasanii wengi wa gospel.
Yes.
Yaani ni kitu gani, yani ni siri gani yani yenye uko nayo ya kuweza kumaintain?
Unajua kitu ambacho nimekuja kugundua hapa kwa industry ya music, wasanii ambayo wanaimba music za injili ndio wako wengi sana. So kila msanii ambaye unapata kuja kurecord unapata maybe ni 90 ama 8 98% of artists who are recording ni gospel. So that's is, but the secret ni kuwa direct vizuri, wa record music zao vizuri. Yes.
Labda ikitokea msanii wa secular humpendi ama huwezi ukafanya kazi za secular.
Naweza produce music ya secular but not bad music, cool music. Kwa sababu hata love iko kwa Biblia. So if you bring love, beautiful song, I'm okay with it.
Ikitokea labda katika saizi naona mziki ambao una trend zaidi ni mziki wa gengetone. Na unaongeleaje kwanza hilo swala la mziki wa gengetone?
Wacha niseme tu kwa wasanii ambayo wanaimba gengetone, si lazima uimbe gengetone muziki na iwe chafu. You can sing gengetone and you sing good music. Si lazima music iwe chafu. Apart from what I know about gengetone music, wengi sana wanaimba uchafu kwenye muziki zao, which ambapo haina ile value kwa jamii. Ni music tu ya kutrend and that is it. So but if you're singing good music, hata kama ni gengetone, hata kama ni gani, I have no problem with it. But if you're singing dirty music, mm.
Na ikitokea labda kimfano msanii Zero, yeye ndo msanii ambaye tunayemuelewa anaimba nyimbo za kuhamasisha watu kuvuta bangi. Sasa ikitokea labda msanii Zero anataka kufanya kazi na wewe, unaweza ukamnyima hiyo nafasi?
Ndio maana yake hajawahi kama, mimi namjua Zero vizuri, hajawahi kama hapa. Hata shaitembea studio kwangu, but sijawahi produce. So I have nothing to say about that.
Unadhani ni nini ambacho kinafanya uwezi uka produce nyimbo za Zero?
Sijasema siwezi produce, ila tu nimesema kama unaimba gengetone mziki mzuri, sina shida nayo. Lakini kuimba gengetone mziki ambayo ni kichafu, niko na watoto na lazima wapate kitu ambacho inawasaidia wao. So ukiniimbia kitu ambacho haisaidii mtoto wangu, siwezi produce kwa sababu mimi ni baba yao. Watasema angalia music yenye baba ameproduce. So lazima have to produce good music. If you produce, ukileta muziki ambaye ni kizuri, sina shida nayo ndugu yangu. But ukiniletea muziki ambayo sijui enda kitandani, oh sijui ingia wapi, oh sijui ingia kuchukua maji, oh ah ah, hiyo mimi siwezi produce.
Kenny Rush, watu wengi wanasema wewe huwa una mentality za kipasta. Wewe ni pasta?
Mimi ni Mkristo, mimi ni worship leader kwa kanisa yetu, na pia mimi mhubiri, na pia mimi niko karibu kwa pastor.
Labda ndo inapelekea wewe upendi miziki michafu, sio?
Kutoka kitambo mimi sipendi muziki kichafu. Kutoka kitambo kitambo sana, tangu nianze production, hata before nianze production, sipendi music kichafu.
Na inavyosemekana ya kwamba
Wacha nikwambie kwanza before uulize swali lingine, wacha nikwambie kitu moja. Music ina nguvu sana ndugu yangu. Either umeimba muziki aina gani, music ina speak very loud to people. So if you bring bad music, jua kwamba hiyo music inaenda kuumiza watu fulani, ama inaenda kuumiza jamii fulani, ama vijana fulani, ama watoto fulani. So lazima kitu ambacho una bring, the content that you are giving out, lazima iwe content ambayo iko sawa kabisa, ambayo inajenga wewe mwenyewe. Ukienda ukiimba muziki chafu na ukuje kuwa na watoto, utaambia watoto wako nini?
Hakuna.
Hakuna. That is it. Lazima u give the right content to the society. That is it.
Kanyagia hapo. Bwana, ndugu mtazamaji, kama unavyoona huyo ni Kenny Rush, na Kenny Rush ni jamaa ambaye tumesikia sana, ni jamaa yani ni producer ambaye Hapendi ujinga. Na kuna time ambayo tulisikia Ken Rush yeye ndio producer ambaye anaweza akakutoa kwa microphone akakwambia utoke na uende. Kwa hivyo tutaweza kujua hayo yote. Na tukiendelea vile vile usisahau kujisubscribe katika Mic Talent TV ili uweze kupata story na mambo mengi kuhusu hawa wasanii na yoyote yule mwenye kipaji. Eh bwana, inakuwaje? Si unaelewa? Acha tukiendeleaga. Ehe, sasa Ken Rush, kuna wakati ilisikika wewe ulimtoa msanii mmoja alikuwa na ameshalipia mambo ya kuja kurekodi na ukamtoa na ukamtoa ukamtoa mbio kabisa.
Yes.
Ilikuwa shida ni nini?
Mimi si okay, wacha niseme si msanii mmoja nimetoa studio, ni wengi. Kitu cha kwanza mimi si naonanga ile struggle ambayo wasanii huwa wana struggle kuja kulipa studio. Alafu then ukikuwa na hiyo struggling, umestruggle kufight kutafuta pesa kuja kunilipa mimi, nifanye namna gani? Nitengeneze jina yako ama nikutolee kitu ambacho inajenga wewe. Alafu ukifika studio wewe unaanza mchezo. Unaanza kufanya mchezo, hautaki kufanya practice, unataka tu kufanya vitu vyako ambazo haziendi mahali popote. Music yako haina content, music yako ni beat tu inaongea. Music ambayo lazima ni protect the name of the studio, lazima ni protect the name of Ken Rush. Tumechukua miaka nyingi sana kujenga hiyo jina. So msanii lazima hachukue ile muda ambayo inafaa kufanya practice na ile muda mzuri ambayo yeye anaweza andika content ambayo inaenda kujenga yeye mwenyewe plus na hao watu wengine. Number one, wacha nikwambie, nimekwambia music ina nguvu sana, nguvu sana. Cha kwanza, ukitoa wimbo itajenga msanii, studio na producer. So hiyo wimbo inaenda kwa watu ngapi? Watu watatu, ambayo iko kwa wimbo ngapi? Wimbo moja. So wimbo ikitoka hivi nje, na kwanza nimesahau producer wa video, watu wangapi? Wanne. So audio ikitoka, hiyo ndio kitu cha kwanza. Mtu wa kwanza kutengeneza music ni producer wa audio. Then mtu wa pili kutengeneza music ambayo ni video producer. Ndio sawa hao wengine wanapata. Unapata? So lazima tujengane. Na nikiona msanii anafanya mchezo, nitakufukuza tu nyumbani uende kufanya practice. Until ukuwe serious ukuja utoe kitu ambacho na sikulipishi pesa nyingine. Ile pesa ulilipa ile ndio utakuja urekodi nayo bado. Hata kama utachukua mwaka mmoja kurekodi, utarekodi mpaka utoe kitu ambacho ni kizuri, lakini ni ile ile pesa nilikuitisha ndio hiyo hiyo utarekodi nayo na sikuulizi ingine. So that's why mimi disagree na wasanii. One is because I want the artist to be serious, and that's the reason why wasanii wananipenda sana.
Labda unadhani siri ya mafanikio ni nini?
Sio siri ya mafanikio, ya kwanza ni maombi, kutafuta Mungu. Alafu cha pili nilipata kipenzi mzuri, mwanamke mzuri mwenye ananisupport kwa kila kitu ambacho nafanya, na amekuwa mke mwema katika maisha yangu, na pia Mungu amenisaidia kwa hizi miaka ambayo nimekuwa na yeye, nimeweza kuona mafanikio nyingi tofauti, na pia kiafya yangu nimeona, sababu nilikuwa na tatizo sana na hiyo relationship ambazo nilikuwa nazo hapo nyuma hazikuwa nzuri kabisa, but ile ambayo Mungu amenipatia saa hizi nashukuru Mungu. Huyo mwanadada amekuwa mzuri, na pia nilifanya harusi na pia tukakuwa tuko married kabisa kihalali. Kwa na hii ni studio mpya kabisa ambapo nilinunua kila kitu nikiwa na yeye. Alafu cha tatu, tangu nikiwa na yeye nimeona mafanikio nyingi sana. Nina radio ambayo ni online radio, pia nina online TV, na nina hii studio ambayo kitambo ilikuwa hii ingine ilikuwa inaitwa First Class, sasa hii inaitwa Moto Records. Hii hapa hivi. So nimeona mafanikio nyingi ambayo ni tofauti zaidi na zaidi na zaidi.
Kwa hivyo mashabiki zako ama watu wako wa karibu watarajie nini kutoka kwako?
Good music, good music, good music and good music. Starting from my eye myself, kwa sababu mimi pia ni msanii na video kadhaa ambazo nimeweka hapo YouTube. Kenda YouTube tafuta Kenny Rush Music. Utaona video zangu nyingi, hata kuna nyingine nimetoa I think 7 days ago somewhere hapo nimetoa video nyingine mpya. So that is good music. That's all.
Labda kuna wale upcoming wako hapo wanakutizama na wanataka kujua wanaweza fanyaje fanyaje ili nao wafikie kama wasanii wengine ambao wenyewe umewatoa.
Now, napenda hiyo swali. Kwa sababu hiyo ni swali nzuri sana. Ya kwanza, kuwa msanii ambaye una maono. Kwa sababu msanii yoyote mwenye ana maono kwa dream yake ataanguka. Lakini ukiwa na maono kwa dream yako utaenda mbali sana. That's number one. Number two, Kuwa msanii ambaye unaandika content ambayo ita inspire mtu hapa nje, whether unaimba gospel ama unaimba secular, sing a good music that inspires or ama teaches somebody outside here. That's number two. Number three, focus on the quality music. Make sure kwamba una produce wasanii wengi wanakimbia kwa zile cheap studios ndio wana produce music fake, alafu then wana struggle for many years. It is better for you to look for money once you pay record for one song ambayo itakupeleka mbali when you're looking for another money to record the second song, but utachukua at least you will have a quality music kwa industry, kwa sababu saa zingine utatoa music. Siku hizi radios wanauliza tu, record wapi? Teddy B. Wapi? Kwa Ken Rush. Ah, kwa Sean Beat. Record kwa Joseph. Joseph. Hiyo music ni mbaya. Najasikiza. Unapata. So but when you record music in a good studio, utapata kwamba unachezewa music yako vizuri sana.
Hivi saa hizi ukipatiwa mziki wa Zero na mziki wa Trio Mio, ni mziki wa upi ambao unaweza ukausikiza?
Trio Mio ni nani? Who is Trio Mio ni nani ndugu yangu? Unisaidie.
Trio Mio ni msanii ambaye ni kijana mdogo ambaye amemaliza form 4 I think last year, na ni kijana ambaye anafanya vizuri katika sekta ya gengetone. Sasa unaposema umjui unanishangaza sana na
Okay, simjui, baadaye sisikizange music za gengetone. Sasa sijui.
Haya.
In fact, ukiniuliza msanii wa mwanamuziki wa gengetone, najua tu Mejja na Zero. That's all I know. Kwa sababu Zero namjua, kwa sababu najua studio amekuwa akirekodi hapa. So namjua. Amekuja kwangu kwa nyumba namjua. But ukiniuliza tu mtu mwingine, gengetone siwajui. Mimi nasikiaga tu kwa gari, nikiingia kwa gari, oh, ndio, nikiingia kwa gari. Sasa mimi siwajuagi majina.
Ndugu mtazamaji, masuala ya kizushi imeleta maneno. Kwa hivyo Ken Rush anasema hamjui msanii Trio Mio. Basi toa comment yako hapo chini bwana, kama kuna kitu una feel.
Simjui.
Sasa tukiendelea na masuala ya kizushi, Ken Rush, ile kitu ambacho chenye upendi katika maisha yako ni kipi?
Kitu ambacho sipendi katika maisha yangu, mtu ambayo anajiona yeye ako perfect kuliko wengine, na mtu mwenye ako nywe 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 juu ya wengine. Mimi sipendi kabisa. Ati wewe unajiona ya kwamba wewe ni special kuliko mwingine. Ndugu yangu, kila mtu ako na weakness. Awe ni nani, awe ni wewe ndugu yangu, awe ni mimi, hata kwa nyumba yetu tuko wengi, but kila mtu ako na weakness yake. So mtu ambaye anajifanya ati yeye ni perfect kuliko wengine, sipendi kabisa. Na sipendi mtu akusengenya mwingine, na sipendi mtu akuongea wengine. Hapo utakosana mimi haraka sana. By the way, hata mke wangu akikuja hapa sasa atakwambia kitu bwana wangu hapendi, uanze kumwambia story ya mtu mwingine. Na feel happy.
Haya, tukimalizia malizia, labda Ken Rush, watu wakikutafuta kama kuna mtu yuko pale anataka kufanya music na wewe ama anataka kukutafuta, uko wapi ili aje umpatie labda mawaidha, anaweza kukupataje?
Cha kwanza Facebook PRO Kenny Rush. PRO Kenny Rush. Kenny Rush ni K E N N Y, alafu Rush ni R U S H. PRO Kenny Rush ama Kenny Rush on the beat. Hizo Facebook zote ziko active. PRO Kenny Rush, Kenny Rush on the beat. Ukienda pale utaweza kuniongelesha hapo, na pia unaweza nipigia simu 0700 54 3437. Na ukimbia TikTok ni Kenny Rush, producer Kenny Rush, PRO Kenny Rush ama Kenny Rush on the beat. Instagram Kenny Rush on the beat. Ukienda wapi pengine?
Labda Twitter.
Twitter @KennyRush on the beat ama pia producer Kenny Rush. Radio ukienda Google search Moto MOTO Radio, radio ya kawaida FM, Moto Radio FM pale Google utaipata radio, hata saizi inaendelea. Na pia TV, enda Facebook search M254 TV, M254 TV uweze kupata, like our page na tuweze kupata mziki ama content poa pale, tuweze kuongea mengi.
Karibuni sana.
Asante. E bwana, kila siku kilichokuwa na mwanzo hakikosi mwisho, na tunapenda kusema shukran kabisa. Ingawapo ungetaka story nyingine tena ya producer Kenny Rush, basi andika pale kwa comment ndio niweze kujua Kenny Rush amekuvutiaje, Kenny Rush amekupendezaje, Kenny Rush imekuaje na Kenny Rush unamtakaje. Kwa hivyo napenda kusema shukran kabisa. Mimi ni Vanovinho na hii ni Mic Talent TV. Usikose kujisubscribe na kushare na kucomment na kulike, ama vipi? Shukran kabisa.
Karibu, karibu, karibu Mic Talent TV. Karibu, karibu everyone kwa Mic Talent TV. Hapa ni petu, ni kwetu, ni kwako, ni kwenyu, ni kwa kila mtu. Karibu ndani ya Mic Talent TV.